Sisi kama sisi hatuna mihimili mitatu ya serikali, hatuna mihimili mitatu ya serikali. Muhimili tulionao kama Tanzania ni mmoja tu, serikali wenyewe. Zilikuwa kesi za uongo, wale waliomshtaki kwa uongo umewachukulia hatua gani? Umewapa adhabu gani? Kama hujawapa adhabu, manake utaacha watu waendelee kushtakiwa kwa uongo, utaacha watu waendelee kufungwa kwa uongo, kwa sababu tu yuko mtu juu ana cheo na huyo mtu anashikilia hiyo kesi. Tumeongea maeneo mengi, lakini wengi huwa ni sio wepesi kuelewa katika mambo kadha wa kadha ambayo tunakuwa tunaongea au kuelezea. Kwa tunapokuja na clip special, lengo na nia inakuwa ni kujaribu kuchambua tena na tena yale yale ambayo tuliongea. Kuna watu wengi mmekuwa mkicomment kama kweli umeonewa, kwa nini usiende mahakamani? Ukionewa sheria, ukionewa zinajulikana, fuata sheria, fuata taratibu, sio tu mnaongea humu mitandaoni. Taratibu za kuonewa, sheria zinajulikana. Tulikujibu jibu hili. Aliyekiri ya kwamba alihusika na kifo cha mtoto ndiye aliyekiri kwamba alishikilia kesi mahakamani. Sasa swali letu ni hili, ulitaka tufuate sheria, twende kwenye mahakama ipi? Kwa sababu mahakama hizi tulizonazo ni mahakama ambazo huyo mtu ameshasema nimeshikilia kesi. Kijumla niseme kwa taratibu za kiuongozi tulizonazo Afrika, Afrika hakuna mtu anayesema ana haki. Yaani huku kwetu haki ni haki za wazungu. Kwa hiyo mtu akifanya chochote ambacho wazungu walikuwa wanataka wanamhesabu ana haki, ila mtu akifanya chochote ambacho wazungu walikuwa hawataki wanamhesabu hana haki. Kwa hiyo kila anayefanya makusudi ya wazungu anakuwa ndio mwenye haki, na kila asiyefanya makusudi ya wazungu anakuwa ndio asiye na haki. Hali kadhalika kikatiba na vitu vingine, wanasema bunge ni muhimili unaojitegemea, mahakama ni muhimili unaojitegemea, serikali ni muhimili unaojitegemea, lakini sio kweli. Ukitaka kuamini ujiulize ni kwa nini spika wa bunge Job Ndugai alizungumzia mikopo akasema hii mikopo ambayo tunakopakopa nchi itakuja kuuzwa. Kile kitendo tu cha kuongea nchi itakuja kuuzwa, bunge ni muhimili unaojitegemea, lakini alilazimika ajitoe kuwa spika wa bunge, ajiuzuru. Kwa nini alijiuzuru? Kama bunge ni muhimili unaojitegemea, si mbunge angekuwa na uwezo wa kukosoa muhimili wa serikali au muhimili wa rais bila yeye kuondolewa kwenye ile nafasi? Kama bunge ni muhimili unaojitegemea, mbona hatusikii wabunge wakikosoa muhimili wa serikali? Wanasifia tu uongo na ukweli. Mmekuwa wengine huko kwenye mitandao mna comment, serikali hii imewapa watu haki wengi, imewapa watu wengi haki zao, kwa hiyo msilalamike tu bila ushahidi. Kama mna ushahidi na hilo swala, wekeni ushahidi wazi, serikali hii itawapa watu haki zao. Ndugu, sikia nikwambie, ukitaka kujua kwamba ni propaganda, sio watu wamepewa haki zao, ujiulize swali. Kuna watu walifungwa, walikuwa wanaitwa mashehe. Mashehe walifungwa, waliweka lock up akina Mbowe, waliweka sio akina Lema, akina nani. Watu hao, kwa mfano Lema alipokuwa nje akasema nina kesi, siwezi nikarudi Tanzania kwa sababu nina kesi. Mama akamwambia rudi, nitazifuta kesi zako. Okay, fine, tunakubali umezifuta kesi za Lema. Je, zile kesi zilikuwa za uongo au za ukweli? Kama zilikuwa kesi za ukweli, kama zilikuwa kesi za ukweli, maana yake umezifuta kwa maelezo gani? Kama zilikuwa kesi za uongo, wale waliomshtaki kwa uongo umewachukulia hatua gani? Umewapa adhabu gani? Kama hujawapa adhabu, manake utaacha watu waendelee kushtakiwa kwa uongo, utaacha watu waendelee kufungwa kwa uongo, kwa sababu tu yuko mtu juu ana cheo na huyo mtu anashikilia hiyo kesi. Sasa nachosema ni nini? Nachosema ni kwamba sisi kama sisi hatuna mihimili mitatu ya serikali. Hatuna mihimili mitatu ya serikali. Muhimili tulionao kama Tanzania ni mmoja tu, serikali wenyewe. Lakini mahakama sio muhimili unaojitegemea, kwa sababu mahakama ungekuwa muhimili unaojitegemea, kipande kikubwa cha marais waliowahi kupita Tanzania mpaka sasa hivi wangetakiwa wawe wanaozea jela kifungo cha maisha, kwa sababu ya yale walioyafanya ndani ya nchi hii ni uharibifu ambao hatuwezi kusema, lakini watu wote mnajua, umma wote wa Tanzania mnajua, na hata comment mnazo comment si kana kwamba hamjui kinachoendelea ndani ya nchi, mnajua, lakini kwa sababu ya woga mliojengewa, woga wa kishetani, ndio woga ambao mmeambiwa hata mabaya yanapoendelea msiongee. Lakini woga huo mimi nawaambia ni woga wa kishetani, na woga huo mimi sina, sijajengwa, sijalelewa katika misingi kama hiyo. Tanzania ni nchi yangu, mimi nahubiri Injili, nahubiri neno la Mungu, lakini neno la Mungu ni pamoja na mwenye haki akiongoza watu furahi. Kwa hiyo mimi nina haki ya kufurahi kuishi kwenye nchi yangu, nina haki alimadam nafata neno la Mungu, alimadam nafata sheria za Mungu, nina haki ya kufurahi kwenye nchi ambayo Bwana Mungu ameniweka, nina haki ya kufurahi. Kwa ninapoona mtu kwa makusudi yake, kwa matakwa yake, kwa nia yake, kwa manufaa yake, yeye anaondoa furaha ambayo mimi nitakiwa kuwa nayo kwenye nchi ambayo Mungu ameniumba, nasema hapana, wewe ndo unayesababisha mimi niishi kwenye nchi ambayo Mungu ameniumba kwa shida wewe. Kwa hiyo wewe toka hapo, acha kufanya hilo, kwa sababu ukiacha hilo mimi nitaishi kwenye nchi hii ambayo Mungu ameniumba kwa raha. Sasa miongoni mwa watu hao ni kama nyie ambao viongozi wanaongoza vibaya, viongozi wanakosea, lakini bado hamtaki tuseme. Tukisema mnasemaje? Mngeenda kushtaki. Haya, tukashtaki wapi? Nimekuelezea, nchi hii haina mihimili mitatu ya nchi, ina muhimili mmoja tu, serikali. Kwa sababu kiongozi wa serikali ambaye mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alisemaje? Nimemshikilia huyo Mbarikiwa kwenye kesi mahakamani. Je, mahakama hapo ni muhimili unaojitegemea au ni muhimili unaoendeshwa na serikali? Mbunge, spika wa bunge Job Ndugai alisema hivi, hiyo mikopo tunayokopa nchi itakuja kuuzwa, akalazimika ajiuzuru. Je, bunge ni muhimili unaojitegemea na unaweza ukakosoa muhimili wa serikali, au bunge unaendeshwa na muhimili wa serikali? Tuwe na akili wapendwa, tusio Afrika tu kwa sababu ni Waafrika na hizi ngozi nyeusi, basi tusio hata na akili za kujaji na kuangalia mambo yanavyoenda. Haya, mimi niishie hapo, niseme hivi, tusingeweza kupeleka kwenye mahakama yoyote kuhusu swala hili la mauaji ya mtoto, na tungepeleka mahakama au polisi popote kwenda kushtaki, hapo ndipo ambapo wangetumaliza, kwa sababu wangetaka siri hiyo isijulikane popote. Wewe wangapi kwanza? Wewe unafikiri hakuna watu ambao ndugu zao wamefiwa, wameondoka katika mazingira ya kutatanisha, wameondoka? Watu walilipuliwa mabomu, wengine waling'olewa meno bila ganzi. Unafikiri hawapo? Lakini kwa nini unafikiri wote ndugu zao wamekaa kimya? Kwa nini wote ndugu wake zao wamekaa kimya, hawaongei? Kwa sababu kuongea kuna hatari, na hizo zinaonekana ni kama siri, yani kuwaumiza watu wema, halafu wale watu wema kuto kuongea, zinaonekana kama ni siri. Lakini kwa bahati mbaya serikali imekutana na viumbe wa ajabu ambao tumetangaza hadharani. Lengo la kutangaza hadharani nini? Lengo la kutangaza hadharani ni umma wa Tanzania ujue walichokuwa nafanya. Ndio lengo la kuwa tunaongea na kutangaza haya. Kama mmeshindwa kwenda mahakamani, kwenda polisi, mnatangaza mwe. Tunatangaza ili umma wa Watanzania wote wajue vitu au maovu ambayo yanafanywa na serikali, na kwa sababu ya maovu hayo tunasema hivi, serikali haifai kuendelea kubaki pale ilipo. Kwa nini haifai? Haifai kwa sababu utafanikishaje mauaji ya raia asiye na hatia na ukaendelea kubaki madarakani? Haufai kuendelea kubaki hapo. Ni kweli tunaweza kuwa hatuna nguvu na uwezo wa kukutoa, lakini tunaomba dua usiku na mchana ya kwamba angalia vilio vya Watanzania, vilio vya wachamungu, vilio vya watu wema wanavyolia. Mungu akiangalia hivyo, huenda kwa wakati wake na saa yake atainua kiumbe anayeweza akatawala kwa mkono wa Mungu na kwa nguvu ya Mungu na kwa haki pekee, ikawa ndio kiongozi cha nchi hii. Hiyo ndio ndoto ambayo tunaota na tunaamini iko siku ambayo nchi hii inaweza ikaongozwa kwa mkono wa Mungu 100% katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikusomee tu andiko moja kwamba wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
Ndicho ambacho tunakifanya hapa katika waraka wa kwanza wa Timotheo 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Uwakemee mbele ya wote. Kwa hiyo haya sio tu tunakemea serikali, tunashindana ukuta, pia tunaiaibisha. Unajua mtu mchafu ukimweka uchafu wake anakuwa anaogopa kufanya ule uchafu. Yaani hata mtu ukimwambia kwamba bwana, huyu mtu huwa ndo mwizi, ukimtangaza sana mtaani anaogopa kuiba, kwa sababu anajua nikiiba tu nitajulikana. Ndicho tunachokifanya, tunajaribu jitihada za kila namna kutangaza na kusema jamani, huyu ni mbaya, muwe mnajua ni mbaya, hata kama ataachwa kwenye nafasi yake, hata kama ataendelea kuwa na cheo, hata kama ataendelea kubaki pale pale, lakini tunatangaza ili umma wa Watanzania wote ambao wao wanaweza kuomba dua kwa Mungu kwamba Mungu, dhuluma hii iliyoendelea Tanzania imetosha. Ndio maana nikwambia mara kadha wa kadha, zidi kuombea nchi ya Tanzania. Kwa wewe ambaye kweli unaumia, ombea nchi ya Tanzania, mwambie Mungu haki itawale, sio itawale dini fulani, sio itawale Biblia, Qur'ani. Haki itawale. Waovu na wao waishi kwa kujificha, waovu na wao waishi kwa mashaka, kwa sababu sasa wenye haki ambao tunapigania, tunaongea uonevu unaoendelea kwenye jamii, tunahesabika ndio watu tunaharibu amani ya nchi, wakaidi na lugha nyingine mithili ya hizo. Sasa zidi kuomba kwa namna yoyote unayoweza, kwa Mungu yoyote unayeamini huwa anajibu maombi, anakusaidia, anakuponya kwa namna kadha wa kadha. Mwambie tu ya kwamba haki yako itawale nchi ya Tanzania. Neema ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe. Kweli maneno haya yanaweza yakahatarisha uhai wetu, yakahatarisha maisha yetu, lakini vyovyote vile iwe iwavyo, hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake, kwa Bwana yu karibu kuja. Heri kila mtu atesaye, afiwaye na hata afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.